Ehe, tuseme sasa wewe ni Manyanya, umepata bahati ya kupendwa na Leila mke wa bosi Mr. Kawina, na bosi anakujali sana, anakukea. Sasa ni kipi ambacho ungekifanya pindi ambapo mke wake angekutongoza? Unafikiri ungefanya maamuzi kama anayofanya Manyanya, kujifanya mgumu, lakini ndani yake ni kama kuna kitu kimeanza kumsukuma ampende Leila mke wa bosi? Sasa ungekuwa ni wewe, ni kipi ambacho ungefanya? Na tukumbuke tu kwamba Mr. Kawina sio mtu rahisi sana, yani ni mtu ambaye ni katili linapokuja swala la mke wake, na tumeweza kushuhudia kwamba tayari Mr. Kawina ameanza kuhisi kuna vitu ambavyo sio vya kawaida vinaendelea kwenye nyumba yake kati ya Manyanya pamoja na Leila. Nisikilize kwanza, subscribe kwenye chaneli hii hapa ya Anova Films, alafu twende tukachambue yale mambo makubwa ambayo yameweza kutokea kwenye episode hii hapa, tukianza na Mwanji Boy. Mwanji Boy bwana amejipakulia minyama yake kimya kimya bila vurugu yoyote, yani amekula kiurahisi kabisa. Sasa kuna namna ambavyo, ndugu wapenzi watazamaji, nafikiri Violet anatakiwa kushituka kwa sababu kila linapotokea tukio kama hili hapa la kutembea na Mr. Mwanji Boy, lazima rafiki yake Sekela anakuwa somewhere around. So nafikiri kwamba kama Violet ataunganisha matukio kuanzia mwanzo alipofanyiwa kitendo cha kinyama hiki hapa na Mwanji Boy, hata Sekela alikuwa around, lazima alitakiwa kufikiria mara mbili mbili na kugundua kwamba huu mchezo Sekela anaurahisisha kwa Mr. Mwanji Boy. Yani kifupi ni kwamba Sekela anashirikiana na Mr. Mwanji Boy. Yani hata physical reaction ya Sekela inatuambia kabisa kwamba kuna kitu ambacho anakifahamu kuhusiana na matukio yote ambayo yanamkuta Violet. So Violet alitakiwa kucheza na physical appearance ama reaction ya Sekela kama jinsi ambavyo ilikuwa mwanzo, ni kama inaonyesha kabisa kwamba ni sura ya kinafiki, yani anamsanifu hapo alikuwa akisikilizia kwamba ni kweli amelala na Mwanji Boy. So nafikiri kwamba hicho ndo kitu ambacho Violet alitakiwa kutuliza akili na kugundua kabisa kwamba maneno yote yanayotoka kwenye kinywa cha Sekela ni maneno ya kinafiki, anamnafikia. Hata akijaribu kuunganisha matukio ya nyuma, siku ambayo alikutana na Mwanji Boy ametoka gerezani, hata Sekela alikuwa somewhere around. So nafikiri kwamba Violet anatakiwa kuchekecha akili yake ili kuweza kugundua mambo ambayo ni yamejificha hapo. Sasa nikwambie tu kwamba subscribe kwenye chaneli hapa ya Anova Films, then nikupitishe mahala ambapo panatakiwa kuchambuliwa zaidi, kwa sababu hapo ndipo watu wengi wamekwenda kuachwa midomo wazi. Nikwambie tu kwamba hii tamthilia bwana ya Dunia inakwenda kupamba moto kweli kweli. Ilianza kama utani, lakini kadri jinsi zinavyokwenda siku ndivyo basi tamthilia inakwenda kuwa nzuri zaidi, kwa sababu imekuja kutuletea ladha fulani vya kitofauti ambayo hatukuipata kwenye season ya kwanza. Sasa nikwambie, hii hapa ndo ile tamthilia yako pendwa, tukutane.